Amen, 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 amen. Watu wa Mikumi ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Popote uliponisikia ukisema amen. Watu wa Mikumi, Yesu asifiwe. Nisikie kigelegele cha wamama wa Mikumi. Yes, hallelujah, hallelujah. Sikia nikwambie jioni ya leo. Sikia nikwambie jioni ya leo. Unajua kuna majina mengi lakini hayaokoi. Kuna majina mengi lakini hayaleti uzima. Lakini jioni ya leo tunalihubiri jina moja ambalo lina uzima. Tunalihubiri jina moja ambalo linaponya. Tunalihimidi jina moja ambalo linaokoa. Unataka nikwambie jina hilo? Jina hilo ni Yesu Kristo. Sema amen. Hallelujah. Sikia nikwambie, bado hujanielewa. Taratibu najua tutanielewa. Huyu Yesu wetu, huyu Yesu wetu, ukienda kwa wanyama anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Huyu Yesu wetu, ukienda kwa wale ambao wana njaa anaitwa nani? Mkate wa uzima. Sikia nikwambie, ukienda kwa wale ambao wana kiu, Yesu anaitwa maji ya uzima. Naomba unisikilize. Ukienda kwa wale ambao wamekosa amani, Yesu anaitwa mfalme wa amani. Yes. Sikiliza. Ukienda kwa wale ambao wamepoteza wazazi, Yesu anaitwa baba wa yatima. Tumaini lako leo linarejea. Tumaini lako leo linarudishwa kwa jina la Yesu. Uliyopoteza tumaini, sikia nikwambie jioni ya leo, Yesu mtenda miujiza yuko mahali hapa kukuokoa. Ukienda kwa waliofisha mume, ukienda kwa waliofisha mume, Yesu anaitwa mume wa wajane. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Watu wa Mikumi sema amen. Kwa majina ninaitwa Abiud Fulgence Kamaga. Ni mwalimu wa masomo mawili, chemistry na biology. Kwa hiyo usije ukanitazama ukasema huyu hamna kitu. Hapana, darasani tumeenda. Na tumeenda darasani tuje tuambie ukweli wa huyu Yesu. Tumeenda darasani tuje tuambie ukweli wa huyu Yesu. Nimesoma kwa pesa ya Tanzania, maana yake ni tuambie Watanzania ukweli. Sikia nikwambie Mtanzania unayenisikia hapa, Yesu ndiye Mwokozi, Yesu ndiye kimbilio, Yesu ndiye msaada. Dunia yote inamjua, dunia yote inamtambua Yesu. Yes. Unaweza usinielewe, lakini naomba nikueleweshe kwa namna hii. Zipo sababu kuu tatu. Zipo sababu kuu tatu zinazotusababisha sisi tuseme ya kwamba huyu Yesu ni Bwana, huyu Yesu ni Mwokozi, huyu Yesu ni kimbilio, huyu Yesu ni msaada, huyu Yesu ni tegemeo. Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza. Hebu mwambie mwenzako nini hiyo? Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza. Historia ya ulimwengu huu inamtambua Yesu. Historia ya ulimwengu huu inamjua Yesu. Historia ya ulimwengu huu inamtambua Yesu. Leo ukitoka hapo ukaenda Israeli, utasikia kwamba, utaona kwamba Yesu alizikwa.
Haleluya. Ndio maana nimekuambia historia inamtambua Yesu. Hata vipindi vya ulimwengu vimewekwa katika makundi mawili, kundi la kwanza kabla ya Kristo na kundi la pili baada ya Kristo. Ni kuthibitisha kwamba historia inamtambua Yesu. Wanakiolojia wa ulimwengu huu wanamjua Yesu, wanatambua kwamba Yesu alikuja duniani akateseka, akadharauliwa ili mimi na mtu wa Mikumi wakombolewe. Yes. Hallelujah. Sababu ya pili, mwambie mwenzako ni ipi hiyo? Sababu ya pili, mwambie mwenzako ni ipi hiyo? Sababu ya pili ni hii, nisikilize. Pia hata